So nadhani tumeziona zile picha ambazo zimekuwa zikisambaa, picha ya Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah, ile picha ambayo inaonekana imepigwa recently kwa sababu kuna nguo zile ambazo Diamond alikuwa ameonekana amepiga picha na Aaliyah ni nguo ambazo Diamond alikuwa amezitumia recently. Tuliona picha za hivi karibuni Diamond alipiga picha, na in case ukuiona hiyo picha nitakuonyesha kwenye hii video umuone Aaliyah jinsi alivyokuwa kwenye kumbato na Diamond Platnumz, kwa maana Diamond alikuwa amekumbatia Aaliyah, kitu ambacho kimeibua hisia mpya tena kwa wadau pamoja na wapenzi mashabiki wa Diamond Platnumz, lakini pia wale wote ambao wanamkubali Zuchu. Kila mmoja amekuja na maoni yake, wakajiuliza kuna nini hasa. Sasa kuna moja ya mchoro hapa ambao unaonekana ama kuna mpango ambao unaonekana umepangwa, lengo na nia yote nitakwambia hapa upate kufahamu kile ambacho kinaendelea sasa hivi, kwa nini amekuwa akizungumzwa haya, alafu kesho unaona anaibuka mengine tena. Mimi naitwa Gabi Official, nikukumbushe tu kwamba hapa ndio mahali pekee ambapo utapata zile exclusive zote ambazo hujaweza kuzipata mahali popote pale. Sasa cha kufanya ni support yako tu kwa kuonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Tazama upande wa kulia hapo chini ya hii video kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho wewe kama shabiki, maybe ni shabiki wa Diamond Platnumz au shabiki wa Zuchu au hata shabiki wa Aaliyah, utakuwa na chochote kitu cha kusema kwenye comment section. Ni sehemu yako kwa ajili ya wewe kuweza kujimwaya mwaya na kutuachia maoni yako kutokana na hiki ambacho mimi nataka kwenda kusema na wewe kuhusiana na Diamond Platnumz. Sasa bila shaka hili sakata la Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah sio sakata geni. Of course kila mtu anafahamu kila ambacho kinaendelea sasa hivi. Ingawaje kinachochanganya watu wengi ni kwamba leo utasikia kwamba Diamond pamoja na Aaliyah wamefunga ndoa. Kesho utasikia Diamond amecomment, I mean ameposti kwenye Instagram story account yake na kusema kwamba yeye pamoja na Aaliyah hakuna chochote kinachoendelea. Kesho yake unaweza ukasikia story ya kwamba Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah walikuwa na mtoto tayari ama mtoto wa pili na vitu kama hivyo. Mengi yamekuwa yakizungumzwa. Siku nyingine unakuja kusikia kwamba Aaliyah pamoja na Zuchu ni mabesti. Sasa kuna mchezo ambao umekuwa ukichezeka, kitu ambacho kimewafanya watu wengi sasa mpaka kama vile wameshtuka fulani hivi, kwa sababu kuna vitu kadhaa ambavyo vimekuwa vikitokea. Watu wengi wanajiuliza mbona kinatokea hiki alafu kesho tunakuta mambo yako kama hivi. Kwa mfano tunafahamu ile situation ya Zuchu kuweza kumblock Diamond Platnumz kwa kutokana na kukasirika kwa sababu ya kile ambacho Diamond aliweza kukifanya kufunga ndoa pamoja na Aaliyah, lakini pia Zuchu akamblock mpaka mama yake na Diamond Platnumz. Ile watu wengi waliichukulia kama ni hasira ambayo Zuchu alikuwa nayo kwamba hakupendezwa na kile ambacho mume wake aliweza kukifanya. Na kwa nini alimblock pia mama yake na Diamond Platnumz? Ni kwa sababu inasemekana kwamba huyu mama ndio amekuwa chanzo ama sababu ya kuweza kumfanya Diamond akafanya kile kitu ambacho kinakuwa kinamkwaza Zuchu, kutokana na kwamba mamake na Diamond Platnumz hajawahi kabisa kumkubali Zuchu kwa namna yoyote ile pale. So watu wakawa wanasema mengi kwamba mbona Zuchu licha ya kumblock Diamond Platnumz na amemfollow kabisa pale Instagram, lakini tukashuhudia pia akawa kwenye ile challenge ya ngoma ya Diamond Platnumz inakwenda kwa jina la nani, Zuchu akawa ana celebrate, wanafurahi nini, tunaona ana record video, wanacheza pamoja, wakati huo huo amemblock kule Instagram. So watu wakaona kabisa hapo kuna kamchezo fulani hivi ambako itakuwa Zuchu anatambua kinachoendelea, lakini pia Diamond Platnumz atakuwa anatambua kinachoendelea na itakuwa wote wanaelewa ni mchezo gani ambao wanaocheza. Sasa hiyo sio kesi. Ishu kubwa inakuja hapa kwa Aaliyah ambaye nikukumbushe kidogo tu, tunafahamu juzi kati zilikuwepo taarifa za kwamba Diamond Platnumz ameweza kufunga ndoa na Aaliyah, lakini baadaye pia zikaja taarifa za kwamba Diamond pia na Aaliyah wana mtoto. Aaliyah na watoto wawili, na wakasema kwamba mtoto wa pili ni wa Diamond Platnumz. So maneno yakawa mengi zaidi na tukapata hadi ushahidi wa pete, wengine wakawa wameweza kupata picha za jinsi ambavyo mambo yaliweza kuwa kati ya Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah wakati walipokuwa wanafunga ndoa. So kila mmoja akawa anajiuliza kwamba huu mchezo unaoendelea Zuchu anafahamu, mbona kama Diamond Platnumz analenga kumuumiza zaidi Zuchu na kutaka pengine asiweze kufurahi katika haya mahusiano. Wengine wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba mama yake na Diamond Platnumz ndio yuko nyuma ya huu mchezo wote ambao unaendelea wa kuhakikisha kwamba Zuchu hafurahii, na ni vile tu kwamba hajawahi kumkubali kabisa Zuchu na hajawahi kuridhia Zuchu aweze kuwa kwenye mahusiano na mtoto wake. Sakata likaendelea, baadaye tukashangaa mambo yakapoa yakapoa, Diamond akaachia track zake mbili ikiwa ni bado Joto likiwa linafukuta fukuta kuhusiana na hizi mambo mbili, yani ya mambo mawili kati ya Zuchu na Diamond Platnumz kuweza kupigana block pale Instagram, lakini pia sakata la Diamond kuweza kufunga ndoa na Aaliyah. Yote baada ya kuweza kuisha, tukaja kushuhudia ngoma mbili zikatoka, Diamond akawa ameumiza sana mle ndani. Mashabiki attention yao kubwa ilikuwa ni kumfuatilia Diamond kwa sababu kutokana na kwamba tayari alishakuwa kwenye headlines kinoma noma. Baada ya hapo sasa ngoma ni kama vile ikawa imekaa kimya. Cha kushangaza ni kwamba zimevuja picha nyingine tena, Diamond Platnumz akiwa amemkumbatia Aaliyah. Hii hapa pia imeleta taharuki mpya na kujiuliza, na watu wengi wanadai kwamba mbona sasa kama vile ni tunachezewa mchezo fulani hivi. Ukicheki kwenye skrini yako hapo, bila shaka utakuwa unaiona hiyo picha ya Diamond Platnumz pamoja na Aaliyah wakiwa wamekumbatiana. Ni picha fulani hivi ambayo ukiangalia wakati juzi Diamond Platnumz anaziachia hizi picha zake, alipiga picha nyingi nyingi sana alafu akaziachia pale Instagram ikiwa ni muonekano mpya. Hii picha haikuweza kuonekana na tunafahamu yeye mwenyewe alikanushaga kabisa kwamba yeye hajaweza kuongeza msumari mwingine, kwa maana hajaweza kuwa mke mwingine, lakini kuja kuibuka kwa hii picha baadaye na imekuja kuvujishwa tu na watu wengine. Jaribu tu kujiuliza kwamba hizi picha zimevujishwa na nani, ila hali unafahamu kabisa kwamba pengine location hizi picha zilipigwa pengine na mtu fulani tu ambaye alikuwa ni mtu special ambaye alipiga picha zote za Diamond Platnumz. Kwa nini amevujisha hizi picha? Alikuwa na lengo gani? Na je, au kuna mpango pengine wowote ambao unasukwa na hawa jamaa kwa ajili ya kurudisha kiki endelee kuwa kubwa ili watu waweze kuzidisha attention kwa Diamond Platnumz? Kila mmoja amekuwa akijiuliza hili swali, lakini majibu bado yamekuwa hayapatikani. Kumbuka, mara nyingi zaidi wasanii wamekuwa wakitumia sana kiki kuhakikisha kwamba wanapewa attention kubwa na mashabiki ili wakitoa kazi basi ziweze kwenda viral. Hiki tunakiona kwa baada ya Diamond kuweza kutumia ule upepo wa yeye kufunga ndoa na Aaliyah, lakini pia upepo wa Zuchu kumunfollow pale Instagram kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatoa ngoma na inapata attention kubwa, na tunaona katika hilo hapo hivi amefanikiwa. So hiki pia inaweza ikawa ni mpango wa kitu kipi ambacho kinaweza kaa kinakuja, huenda ikawa ni brand new joint au pengine inaweza ikawa ni single kutoka kwa yoyote kati ya Zuchu au Diamond Platnumz ambaye bila shaka anataka kupewa attention sana ili mwisho siku akitoa kitu kiweze kupokewa kwa mikono miwili. Sasa siri kubwa iliyopo hapa ni kwamba kwa inavyosemekana ni kwamba kinachotengenezwa hapa ni kiki tu kwa ajili ya attention na hakuna kitu kingine chochote. Hizi picha zilipigwa na inasemekana kwamba zimesambaa huku Diamond mwenyewe akiwa anajua kabisa kwamba hizi picha zitasambaa, lakini ukweli ni kwamba sababu kubwa na lengo kubwa wao wenyewe wanalijua, Zuchu analijua, Diamond Platnumz analijua. Kwa hiyo sio kitu ambacho pengine kinaweza kumuumiza Zuchu hizi picha wala nini, zaidi tu ni kutengeneza taharuki kwa mashabiki, lakini pia attention kuifanya iweze kuwa kubwa zaidi. So katika hiki ambacho wanakifanya, unadhani kinaweza kuwa kina impact kubwa au ndio baadaye wanaweza kuendeleza uelewa kwa watu wakaamini kwamba sasa tusiwe tunawapa headlines ama tusiwe tunawapa attention kubwa sana hawa watu kwa sababu wamezoea kutengeneza kiki ili mwisho wa siku tuweze kuwapa attention? Kwa upande wako una maoni gani kuhusiana na hiki? Tuambie kwenye comment section, lakini kama kawaida usisahau kusubscribe hapo chini hii video kwa ajili ya updates. Mimi naitwa Gabi Official, mpaka next video. Bye bye.